Msemaji.
Asante sana. Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Frank Lukwaro. Ni afisa habari na mawasiliano wa timu ya Polisi Tanzania, timu hii ya mpira wa miguu, timu ya Jeshi la Polisi Tanzania.
Imekuwa sio kazi nyepesi kwa upande wangu kwa sababu nilikuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana, lakini leo nimefanikiwa kwenye kile ambacho huwa nimekiplan, na nikushukuru sana kwa kukubali pia mahojiano haya.
Nakushukuru sana na sisi ndio wajibu wetu kutoa taarifa za klabu kwa ajili ya mashabiki zetu ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, wanakufuatilia katika vipindi vyako, ili basi waweze kuona na kufahamu maendeleo ya kikosi hiki cha timu ya Polisi Tanzania.
Sawa, tunaanzia hapa bila kupoteza muda msemaji. Polisi Tanzania kwenye misimu iliyopita tuliona ikiwa katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ikileta competition kali ama ushindani kwenye ligi, ikicheza na Simba, ikicheza na Yanga, lakini pia Azam na timu zingine. Haikuwa timu ambayo ni rahisi kuifunga, lakini usipojipanga, lakini pia wanaweza kupata matokeo yoyote, kushinda, lakini pia kutoa sare. Sasa hivi kuwepo kwenye championship kwa upande wenu, kwa maana kwamba namaanisha mmedrop ama mmeshuka daraja kutoka ligi kuu mpaka championship, pengine hili limewauma kwa kiasi gani kama nyie, lakini pia limewauma pia kwa kiasi gani mashabiki wenu?
Ni jambo ambalo kwa kweli lilikuwa halitamaniki kulizungumza, halitamaniki kulisikia. Yaani siku ambayo timu ilishuka daraja kwa kweli ilikuwa ni siku ya huzuni sana. Ni jambo ambalo kila mmoja hakulitarajia, kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tumeijenga katika misingi ya kuleta ushindani. Ni timu ambayo ilikuwa imeshajizolea fan base kubwa sana ya mashabiki. Kwa hiyo kitendo cha kuteleza na kuanguka kwa kweli hakikutufurahisha na hakikumfurahisha yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine alisupport timu katika kupanda na hatimaye ilipokuwa katika ligi kuu. Kwa hiyo niseme tu ni jambo ambalo lituhuzunisha, lakini tunasema hatujakata tamaa na ndio maana tupo tunapambana kuhakikisha kwamba tunarejea na kuonyesha yale makali yetu ambayo yalikuwa yamezoeleka kwa mashabiki wetu.
Sawa. Sasa msemaji, tunapozungumza kwa sasa timu iko championship na bila shaka naamini kabisa malengo yenu ni kurudi kwenye ligi kuu. Sasa kulingana na hili, nafasi mliopo ni nafasi ambayo sio nzuri, lakini pia sio mbaya sana, nafasi ya 10 ukiachana na michezo ambayo inachezwa. Sasa nafasi ya 10, pengine jitihada ziko kwa upande gani, ama mmejikita vipi kwa upande wa benchi la ufundi, kocha pia kuhakikisha kwamba timu inacheza vizuri, lakini pia ina play ile kwa confidence kubwa, lakini kubwa zaidi wanapata matokeo ambayo pengine yakawapeleka wachezaji timu kwenye nafasi nne za juu na mwisho wa siku kurejea kunako ligi kuu.
Kwanza kabisa ni mipango ambayo tumejiwekea. Tumejiwekea kwamba kwa msimu huu tuhakikishe kwamba basi tunashika zile nafasi nne za juu ambazo ni nafasi mbili unaweza kwenda moja kwa moja kwenda kucheza ligi kuu, lakini pia nafasi mbili zile unaweza kucheza playoff ya kupanda. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa msimu huu kuhakikisha kwamba tunayafikia. Sasa tumefanya mambo mbalimbali kupitia kwa mkuu wetu wa jeshi la polisi ambaye anatusapoti kwa 100% afande IGP Camillus Mongoso Wambura anatusapoti sana, lakini pia mwenyekiti wetu kamishna wa polisi Faustine Shilogile naye pia anatoa msaada mkubwa, na kila mechi akiwa na muda anahakikisha kwamba anakuwepo kuhakikisha kwamba anawaangalia vijana wake na anawapa hamasa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiyo kuna mipango mingi ambayo tumefanya, lakini mipango mingine ni ya usajili. Usajili pamoja na kuimarisha benchi letu la ufundi. Kwa mfano katika dirisha dogo hili la usajili tumeongeza wachezaji sita kutoka katika vilabu mbalimbali, ni wachezaji wenye profile kubwa, lakini pia katika benchi la ufundi tunatarajia siku za hivi karibuni tutamtangaza kocha mkuu ambaye anakuja kuongeza support, lakini pia kocha wa magolikipa naye tunamuongeza, ili basi tuwe tumesheheni katika benchi la ufundi, wachezaji tuko vizuri, viongozi wako vizuri, basi tunaamini kabisa na mashabiki wetu na mikakati ambayo tumejiwekea wakiendelea kurudi sasa na kutupa hamasa kuwa kubwa, kuwapa morali vijana, motisha kwa wachezaji, basi tunaamini kabisa kwamba tutafanikiwa.
Na kwa upande wa timu kwa maana ya wadhamini, wewe kama msemaji pengine ningependa pia kufahamu ama ambaye anatazama mahojiano haya pia angetamani kufahamu kama timu mmejikita kwa namna gani kuhakikisha kwamba kuna sajili ambazo umetuambia hapo, lakini pia ni bora sajili haziishii leo, ili kusalia ligi kuu pia kama mtafika huko basi mtahitaji pia watu wengine wenye uwezo zaidi kuhakikisha kwamba timu inakuwa inapambana na kupata matokeo uwanjani.
Pengine kwa upande wa uwekezaji kwenye timu ili kusudi kwamba mnaendelea kusajili na kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi kuu kama mtapata nafasi ya kwenda huko.
Kwanza kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kutambua pia juhudi ambazo zinafanywa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu. Ameunda kamati ambayo ni kwa ajili ya kuisaidia timu yetu kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo kamati hiyo imeshaanza majukumu yake na iko chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa mkuu wa mkoa kutambua kwamba timu ya Polisi Tanzania inahitaji pia kupata sapoti ya kwake. Kwa hiyo ni tunampongeza na tunamshukuru sana kwa hatua ambazo anaendelea kuzichukua za kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika nafasi, kwa sababu timu ya polisi kuwepo mkoa wa Kilimanjaro pia inatangaza mkoa wa Kilimanjaro, utalii na mambo mengine, biashara. Kwa mfano tutakaporejea katika ligi kuu tutauamsha mkoa pia wa Kilimanjaro katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi, kiutamaduni na maeneo kama hayo. Lakini mdhamini namba moja wa timu ni mkuu wa jeshi la polisi. Ni mkuu wa jeshi la polisi anatoa sapoti kubwa kwa timu hii. Hilo lazima tutoe pongezi na tutoe shukrani kwa jinsi anavyoendelea kuhakikisha kwamba timu hii inakuwa haipati changamoto zozote zile. Na kikubwa pia tunaendelea kuwavutia watu mbalimbali ambao wanaona kwamba wana nafasi ya kuisupport timu hii, kwa sababu hii timu ni ya Tanzania nzima, na sisi kupitia timu hii ndio tunatekeleza yale mambo ya polisi jamii. Kwa hiyo jambo lile la polisi jamii, kwa sababu timu yetu inashirikisha pia raia, tunatoa pia ajira kwa watu wengine ambao hawajaajiriwa ndani ya jeshi la polisi, basi wanapata ajira mbadala ambayo iko hapa. Kwa hiyo ile ushirikishwaji ule na ile polisi jamii tunaitekeleza kwa vitendo timu ya Polisi Tanzania, na ndio maana timu hii ipo chini ya kamisheni ya polisi jamii. Kwa hiyo niseme pia tunaendelea kuwavuta, tunaendelea pia kuwaomba mtu ambaye anawiwa basi tunawasiliana naye kwa karibu na hatimaye anajoin, na tunaamini tutakaporejea ligi kuu tutakuwa na wadhamini pia wengi zaidi watajitokeza katika kuisaidia timu yetu ya Polisi Tanzania ili iweze kufanya vizuri.
Sawa, tukitamatisha hapa kwa haraka haraka, msemaji, wito wako, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Polisi Tanzania ambao wamekuwa wakishabikia timu hii, wengine wengi wao wakitokea kanda ya kaskazini, hususan katika mkoa wa Kilimanjaro. Pengine kitendo cha timu hii kushuka daraja limewakwaza kwa namna moja ama nyingine, na nyie kama Polisi Tanzania hamna budi kuomba radhi mashabiki wenu. Pengine unawaambia kitu gani kwa wakati huu ambapo uko katika mahojiano haya?
Kwanza wasikate tamaa, wasikate tamaa kabisa. Sisi kama viongozi na uongozi mzima wa timu hawajakata tamaa, elewa. Lakini pia wachezaji hawajakata tamaa, technical.